Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema serikali mkoani humo haina mpango wa kutoa chakula cha msaada kwa wananchi, kwani wapo ambao walivuna mazao na kuyauza yote bila kuhifadhi kwa matumizi yao, na badala yake itaendelea na majukumu yake ya kuwaletea maendeleo wananchi. Jamila Omari anaripoti.
Mkuu huyo wa mkoa ambaye anaendelea na ziara ya kikazi wilayani Karatu, akiwa katika kijiji cha Getamo, anatembelea ghala la chakula la kijiji hicho na kukuta wakazi hao wakiwa na utaratibu wa kuhifadhi mazao yao kwa kutumia teknolojia mbalimbali za kisasa ambazo zimewezesha kuwa na akiba ya kutosha ya chakula.
Hali ya chakula sasa hivi tuna chakula chetu ambacho tumehifadhi hapa ni hizi za hapa ambazo unaziona, lakini hii ni baadhi tu ya aina ya vyakula, lakini nyumbani watu wana chakula.
Akizungumza na wananchi hao katika mkutano wa hadhara, Gambo anasema kuwa kwa sasa serikali haina mpango wa kugawa chakula cha msaada na ajenda yake ni kutoa elimu ya kilimo bora kwa wananchi.
Kwa hiyo serikali kwa ufupi haina mpango wa kumletea chakula mtu ambaye ana chakula chake amekivuna na ameshindwa kukitunza vizuri, ameshindwa kujiwekea akiba, alafu anategemea serikali itangaze hali ya hatari. Kazi yetu sisi ya kwanza ni kuja kuwaelimisha kupitia wataalamu wetu.
Lakini mazao walioyapata tuliwaelimisha namna bora ya uhifadhi kwa kutumia maghala, lakini kwa kutumia uhifadhi wao binafsi wao kama wanakijiji.
Akiwa katika vijiji vya Endabaga, Endanyawet na Endabash, Gambo anatembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo na kusikiliza kero za wananchi katika maeneo hayo, shabaha ikiwa ni kuzitafutia majawabu akitumia mbinu shirikishi ya wataalamu na watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu.
Uongozi wa kijiji umefika mahali ndio unaongoza shule. Mwalimu mkuu upo pale kama picha tu.
Na serikali ya kijiji haitakiwi kuingilia uongozi wa shule. Fanyeni, mbona kazi yenu ni nyingi tu, hakuna zahanati, hakuna sijui nini, hiki nayo. Waacheni walimu wafanye kazi yao ya kufundisha.
Hata mtu anataka paracetamol, hakuna hata paracetamol.
Dawa zingine zote muhimu zinapatikana ingawa sio za kutosheleza sana.
Sitakubali umdanganye wakati mimi nikiwa nimesimama mahali hapa. Nilitembelea mwenyewe, dawa hazitoshelezi, nendeni mkatafute dawa muongeze pale.
Kwa dawa ziko, alafu dawa haziji na mnalipa mshahara na serikali, alafu mkitumbuliwa mnaanza kulialia.
Jamila Omar, Channel 10, Karatu, Arusha.